Kaimu Waziri Mkuu, Naibu Spika, kiongozi wa upinzani bungeni, kwa niaba ya chama cha ACT Wazalendo na kwa niaba yangu mimi binafsi, napenda kutoa salamu zangu za pole kwenu nyote. Leo tumekusanywa na tumekusanyika. Tumekusanywa na Mwalimu Kasuku Bilago. Bungeni alikuwa anatunyamazisha na kutuchekesha. Akisimama kuzungumza, kila mmoja wetu aliacha afanyalo na kumsikiliza, pia kucheka na kufurahi. Sasa leo yeye hatusikii, amelala moja kwa moja, lakini maisha yake ni mafunzo kwetu. Tunaomboleza, lakini haki yetu na hadhi yetu kusherehekea maisha yake, japo yalikuwa ni mafupi sana miongoni mwetu toka tumechaguliwa kuwa wabunge. Tunasherehekea kuwa sehemu ya maisha yake. Alikuwa ni zawadi kwetu, zawadi ya Watanzania, lakini zawadi kubwa kwa watu wa Kigoma na watu wa Buyungu. Alikuwa mwalimu mwema sana, mkweli na mwaminifu. Hakupenda upuuzi, lakini alikuwa mcheshi na mwenye kusamehe. Mnakumbuka siku walirushiana maneno na Profesa Palamagamba Kabudi katika moja ya mikutano yetu ya wabunge. Haikuchukua muda, waliombana radhi, wakasameheana, wakaendelea kuwa marafiki. Ni mafunzo makubwa sana ambayo Mwalimu Bilago ametupa. Alikipenda chama chake. Katika uchaguzi wa mwaka 2015 ambao ulikuwa na kila aina ya vitimbi, aliweza kusimamia shabaha za chama chake bila kuyumba na kukiongezea kiti ndani ya bunge. Alidhamiria kukijenga, alisimama mstari wa mbele. Tumekusanyika hapa kumwaga Bilago, wenzako tunakuaga. Umetangulia tu, na sisi wote ni safari hiyo hiyo. Si unakumbuka jirani yako Hafidh Ali Tahir uliyekuwa unakaa naye mwanzoni kabisa baada ya kuwa umeingia bungeni? Tunakuomba umsalimie, mtuwekee nafasi nasi sisi huko. Pia salamu zetu kwa wenzetu wengine wabunge na wafanyakazi wa bunge waliotangulia mbele ya haki. Kwetu waombolezaji, tumstiri Bilago kwa amani na umoja. Hiyo ndiyo heshima kubwa ya kumpa. Tuache watu wake wa Buyungu, familia yake na chama chake wamuage kwa muda wao. Sio tu ni haki yao, bali ni hadhi ya mbunge wao. Kwa heri mwalimu. Mwami anakuthibitishia kuwa tutakustiri kwa kituo na heshima. Wayungu walituletea mtu na tunaenzi maisha yako. Mungu akulaze mahala pema peponi. Amina.
Asante Mheshimiwa Zitto. Naomba katika nafasi hii nimkaribishe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya serikali na wananchi wa mkoa wa Dodoma, nimesimama ili kuungana na Watanzania wote ambao leo tunaungana kutoa pole kwa msiba huu ambao umemshtukiza kila mtu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.